Mama, tumbo linaniuma. Wifi, wifi na mama. Wifi.
Mama, sikia sauti ya wifi yu. Ananiita. Afu anaugulia maumivu. Kuna nini? Niende kwanza.
Hivi una akili kweli? Kama anaugulia maumivu si yeye. Yeye uwaga si tukiumwa na tukimbilia au? Achana naye.
Mama, hii itatuletea shida.
Shida gani?
Akija kumwambia kaka je, uone mimi ndo nitafukuzwa kabisa hapa.
Utamwambia kwamba hukwepo wala ukusikia kata na kuita. Basi. Afadhali mume wangu umekuja. Yaani tumbo linaniuma sana, nipeleke hospitali, hali yangu sio nzuri hata kidogo.
Eh? Wako wapi hao? Umekuwaje mke wangu? Aya, twende twende. Unajisikiaje sasa hivi mke wangu?
Najisikia kidogo afadhali, tumbo limepoa.
Utakaa tu sawa mke wangu, usijali. Ngoja tumsubiri daktari aje na majibu.
Bwana Luka, nimeona acha nimtue mke wako kidogo na mazungumzo na wewe.
Oh, dokta, kila kitu kipo sawa kweli?
Kwa kweli hapana, mimba ya mke wako inatishia kutoka, na ni vyema umemwaisha hospitali. Ungechelewa kidogo tu mimba yake ingetoka, na hii inasababishwa na msongo wa mawazo. Kwani Mr. Luka haumpi mke wako utulivu?
Kwa hiyo dokta, nifanye nini sasa ili niweze kuzuia hii hali? Maana sikujua kama mke wangu ana mawazo.
Cha kufanya Luka, mke wako anahitaji mapumziko, yani bed rest. Kwa hiyo inabidi akifika nyumbani asifanye kazi yoyote zaidi ya kulala. Kingine, jaribu kumweka mbali na vitu vinavyomsababisha anapata mawazo. Umesikia?
Sawa dokta, nimekuelewa. Kaka, unanipigia nini? Nilishakwambia tokea siku nyingi, sikutaki nyumbani kwako. Wewe ni ndugu yangu, lakini naona unakoelekea utaniharibia kila kitu katika ndoa yangu. Ehe, wakati mke wangu anaumwa mlikuwa wapi? Mbona nimemkuta anaugulia sebuleni peke yake? Mi kaka, mi hata sijui kama mke wako anaumwa. Kwanza mi sikuwepo, nilikuwa nimeenda dukani. Labda muulize mama, mi sikusikia wala sikuwepo. Kuanzia leo sitaki kuona mtu anajibishana na mke wangu wala kumgombeza. Na mke wangu atapumzika, hatofanya kazi yoyote ile. Kama unataka kubaki kwenye nyumba yangu, utakuwa unampikia mke wangu na kumfanyia kila kitu. Umenisikia?